Karibu katika shule ya Biblia katikati ya wiki leo Alhamisi tarehe 29 Aprili mwaka 2021. Tumesomewa mistari mingi ya mlango wa 37, mistari iko 36 ya mlango wa 37 wa kitabu cha Mwanzo. Yote inahusu kisa kimoja kikubwa tulichokisikia. Kwa ufupi tu, niseme kwa ufupi, tunamuona mtoto wa Yakobo anayejulikana kama Yusufu, akiwa na miaka 17, anapendwa na baba yake mzazi Yakobo kwa sababu ya tabia yake njema. Inaonekana alikuwa analeta taarifa za matendo mabaya watoto. Watoto wanatenda matendo mabaya. Basi baba yake akampenda. Na nyongeza anasema kwa sababu yule mtoto alikuwa mtoto wake wa uzeeni. Kwa hiyo vile vile tujaribu kutafuta watoto wa uzeeni ili kusudi tuwapende, ndio Biblia inatufundisha hapo. Alafu sasa wale ndugu zake walipoona anapendwa wakamchukia zaidi. Tukaona kwamba pia aliota ndoto, na pitisha tu hiki kisa kwa baadhi ya mistari kusudi hapo katikati tusipoisoma mingine tuwe tunakikumbuka. Akaota ndoto ya kwanza, ndoto ya pili, zote zilikuwa zinaonyesha kwamba Mungu atakuja kumuinua mtu mkubwa, hawa ndugu zake watamtumikia. Na sio katika ubaya, ni kwamba Mungu kwa kawaida huwa na watu wakubwa na wadogo kwa makusudi yake. Nani awe kiongozi, nani asiwe kiongozi. Hicho kikawaudhi, na uchaguzi ulikuwa sio wa kwake, ni wa Mungu. Kwa hiyo ni kama wanapambana na makusudi ya Mungu. Leo hii mambo ya namna hiyo yapo duniani. Watu wanapenda kupambana na makusudi ya Mungu. Basi babake akamtuma kwenda kuangalia walipokuwa wanachunga, hasa watoto wa vijakazi wale wawili Bilha na Zilpa, ndio inaonekana walikuwa wana matatizo. Wakakubaliana kwamba tumtupe. Wametumia neno birika. Hiki sio Kiswahili cha kweli. Ukienda kwenye King James sio birika. Birika ni chombo cha nyumbani, lakini ni kama kisima ambacho kilikuwa hakina maji. Wakamtupa mle, baadaye wakamuuza, ndo wakaenda naye Misri. Inapita kwa ufupi. Leo ni tunaona habari za Yusufu kwa mara ya kwanza. Bado kuna milango 13 kufika mlango wa 50 wa kitabu cha Mwanzo ambacho tulikianza zamani, bado tunaendelea nacho. Hiyo milango iliyobaki ukitoa mlango wa wiki ijayo mlango wa 38 tunaona habari za Yuda peke yake. Habari sio nzuri sana. Baada ya hapo tutaona ni habari za Yusufu kuanzia hapo mpaka mwisho. Mungu atakuwa ananena na sisi, ndio tabia ya Mungu. Mungu analeta habari kuhusu watu wake. Nyingine nzuri, nyingine mbaya, ili kusudi atufundishe sisi maisha yetu. Kwa hiyo tutakuwa hatusomi hiki kisa kwa maana ya kwamba ni kisa tu. Pana tu. Mungu anatufundisha kupitia maisha ya Yusufu. Wiki za nyuma tuliona alishawahi kutufundisha kupitia kwa maisha ya Yakobo, kuanzia mlango wa 27 mpaka wiki iliyopita. Japo wiki iliyopita tuliona maisha, tulijifunza kupitia mlango wa Esau, mlango wa 36. Nyuma kabla tuliona maisha ya Isaka, tuliona maisha ya Ibrahim, tuliwahi kujifunza kupitia maisha ya Nuhu, na wacha Mungu wengine akina Enoko, baadaye maisha ya kina Habili, watoto wa Adamu na Adamu na Hawa, Eva. Kuanzia mwanzo tulipoanza. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kupitia hadithi tofauti tofauti au mahubiri tofauti tofauti. Amina. Kwa hiyo tunasoma ili kusudi atutengeneze. Na ndiyo maana ya kuhubiri. Kusoma Biblia peke yake si chochote, ni kuyaweka yale maisha katika uhalisia wa maisha yetu. Sasa kama ilikuwa ni kama utangulizi mrefu kidogo, lakini hebu tu tena sasa kisa cha leo au mahubiri ya leo yana vitu vingi. Tutaona vitu vitano na nitavipitia kwanza kwa ufupi kabla ya kwenda kwa undani wa kila kimoja. Lakini kichwa kikubwa kabisa tunaweza kusema nilichokiona kinasema maisha ya Yusufu na nduguze, mwenye haki huchukiwa na wasio haki. Maisha ya Yusufu na nduguze, mwenye haki huchukiwa na wasio haki. Yaliyompata Yusufu kwa sababu alikuwa mwenye haki, tutaona kwamba walimchukia tu bure. Na Biblia inasema, Kristo anasema walinichukia bure. Leo hii dunia inamchukia Kristo bure. Kosa alilofanya Kristo nini? Dunia inampenda Kristo. Kosa alilowafanyia nini? Kwa sababu aliwaambia wasilewe. Kwa sababu aliwaambia wasizini. Kwa sababu aliwaambia wasifanye uasherati. Kwa sababu aliwaambia wasiibe, wasiue, wasitoe mimba, wasiangalie picha chafu. Hicho ndicho na hayo ni maisha ya mwenye haki. Amina. Tuko pamoja, tuko tayari kwenda na Mungu katika mdundo huu. Basi twende kama mwenye haki Yusufu, ambao tutaona hoja ya kwanza kabisa tutakayoiona na nitaipitia baadaye, lakini niiguse tu.
Tutaona maisha ya Yusufu kama taswira ya Kristo aliyekuwa anakuja, baadaye alikuja. Tutaona Yusufu ni taswira ya Kristo. Na tutajifunza vitu vingi vya kutosha tu katika hilo eneo. Na tutaona Mungu anaweza pia akatumia maisha ya mmoja wetu hapa au ya sisi hapa au yoyote wa dunia hii kama taswira ya utakatifu. Maisha ya Yusufu. Hoja ya pili tutaiona ndoto ya makusudi makubwa ya Mungu kwa wacha Mungu wake. Mungu anaweza kaleta ndoto ya makusudi makubwa, kwa kawaida ni kwa wacha Mungu wake. Tutatofautisha na zile ndoto zinazohubiriwa makanisani, hazifanani. Hivi wewe niulize. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa fake money au fedha fake. Fedha ambazo sio ni fedha batili zile. Ukiangalia kwa macho huwa inatofautiana na fedha original. Havitofautiani, ndio sio? Naomba tuwe macho. Vinafanana. Vile vile kuna mahubiri fake, hata hayo yanaitwa ndoto, lakini sio tutakayosoma. Lazima tuwe na kitu original na fake, na ni vitu vya kawaida tu katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo hoja ya pili tunaona makusudi makubwa ya Mungu anaweza kuyaleta katika ndoto za wacha Mungu wake kwa makusudi yake makubwa. Tunaona kwamba hizi ndoto zilikuwa hazimfaidishi Yusufu kama Yusufu yeye. Zilikuwa zinaleta mpango mkubwa wa Mungu katika ukombozi wa wanadamu. Hoja ya tatu kaiona inahusu ni hoja ya kusikitisha kidogo, lakini ni vizuri tujifunze vitu hata vya kusikitisha na vinatuletea furaha. Hivi wewe niulize, kwa mfano watu wanaojifunza hadithi au wanaofuatilia zile tamthilia, sio nzuri sana, siziungi mkono. Natoa mfano. Tamthilia ya kufurahisha sana ya watu wanacheza, wanafurahi, wameshiba, na ile ya kuona mtu ameenda ametelekezwa, baadaye amekwenda Mungu amemsaidia, ametoka, akapona pona katika hatari, akafika salama. Ipi inakuwa inavutia na watu wanaipenda? Ni ile ya kucheka cheka au ile ya majonzi? Ya majonzi. Sasa kama vitu vya duniani vyenyewe ndio hivyo tunavyo. Kwa hiyo tuiona hiyo nayo ni mfano kwamba tunaona kitu ambacho kidogo ni hoja ya tatu ambayo inasema unaowatendea wema mara nyingi ndio hupanga kukudhulumu. Tutaona ndugu zake ndio wanaomdhulumu, hadhulumiwi na majirani. Hiyo nayo inatufundisha ndio maisha tunayopitia kama wanadamu. Tutaona hoja nyingine ya nne inayosema mtu asiyepinga ubaya naye anakuwa sehemu ya ubaya. Yaani kule kukaa neutral, kama kuna ubaya unaendelea. Kuna ubaya unaendelea. Mfano mzuri ni makanisani. Kuna maovu yanaendelea katikati ya jamii, watu wanaacha kuyagusa, wanahubiri vitu vingine kuto kuyagusa. Hata kama huyafanyi, unakuwa sehemu ya ule uovu usiposhiriki katika kuukemea. Amina. Kwa hiyo uovu unapokuwa unaendelea, ubaya, dhuluma, uonevu unapoendelea bila yule ambaye hata asiposhiriki, asipopingana nao, asipopiga kelele, anakuwa na nilikuwa naomba mlango ule ufunguliwe. Anakuwa anakuwa sehemu ya ule ubaya. Anakuwa sehemu ya ule ubaya. Amina. Hoja ya mwisho na tuombeane heri tuweze kuzipitia zote, ni muhimu sana. Hoja ya mwisho ambayo tunaiona, tutakayoiona ya tano na ndio ya mwisho, itakuwa inasema niangalie nilikuwa sijaiandaa vizuri. Ni hoja kubwa pia. Inasema wale wakuumizao hugeuka. Wale wakuumizao hugeuka na kuja kukupigia magoti. Inatokea mtu anaweza kukutesa, watu wanaweza kukufanya kitu kibaya, lakini ukisimama na Mungu baadaye utaona wale watu wanakuja wanageuka, wanakuja kukuangukia. Na ndivyo ilivyo.
Taiona. Kwa hiyo hizo hoja tano utaziona. Turudi sasa katika zile hoja zilipoanzia. Tuanze na ile ya kwanza kabisa, hoja kubwa. Na tuiangalie maisha. Haya mambo hayatuyasemi kama historia, hayatuyasemi kama tuyasema katika maisha yetu ya sasa, ya dakika hii, ya kila siku, ya wiki hii, ya kila siku. Kwa hiyo tunaona hoja ya kwanza kabisa inayosema maisha ya Yusufu kama taswira ya Kristo. Ngoja nitoe kama utangulizi. Twende katika mistari. Tusome mlango wa 37 pale tulipo mlango wa leo wa 37. Tusome mstari wa pili. Mstari wa pili unasema hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu akiwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake za babaye. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Habari za ndugu zake ambazo sio nzuri. Twende katika Agano Jipya, twende katika kitabu cha, labda kwa ajili ya muda na kwamba labda leo hakuna mwanga wa kutosha. Twende katika mengine nitakuwa nasema kichwani, nafikiri mtaniamini. Lakini kwa mistari hii ngoja tusome katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 7, tusome ule mstari kuanzia mstari wa 5 anasema hivi. Kuanzia mstari ule wa 5 anasema hivi. Anasema maana hata nduguze hawakumwamini. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu uko siku zote. Mstari wa 7 anasema hivi, ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu na ushuhudia kuwa kazi zake ni za uovu. Sio nyingine ameandika mbovu. Sasa tunamuona Kristo yeye anachukiwa. Anawaambia watu wengine, anasema nyie hamna tatizo, hakuna naye wachukia. Hii ni taswira ya Yusufu vile vile. Yusufu kilichomfanya, kimojawapo kilichomfanya achukiwe na ndugu zake ni kwa sababu alikuwa anawashuhudia uovu. Leo hii kuna watoto wanafanya vitu vichafu, vibaya kabisa. Wanaiba. Baadaye unakuta mzazi anakuja kugundua mtoto wake ashafikia, ameshakuwa kibaka. Kama taarifa angezipata mapema angechukua hatua. Kwa hiyo Yusufu anawashuhudia ndugu zake kama Kristo alivyoshuhudia ndugu zake dunia, kwa sababu anaitwa mwana wa mtu. Jina jingine la Kristo mwana wa mtu. Anasema ndiyo sababu inayofanya dunia inichukie. Leo hii tukimhubiri Kristo, tukihubiri neno la Mungu, lazima dunia ituchukie. Ukiona unaishi na watu wa dunia walevi, hawana shida, watamanifu, kila kitu chochote kile, wavuta bangi, watu gani, uko sawa nao, wazinifu, watu wasiofuata utaratibu wote ule, ukaona uko sawa nao, unahubiri sawa, hakuna shida, wanaenda kwa kuletea sadaka, ujue huhubiri kama Kristo. Ndio maana yake. Amina. Amen. Nataka nisikie maneno. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu kwa kawaida, sasa tuje katika hii hoja kwa undani kidogo. Mungu hutumia wanadamu na sitaenda pale kwa sababu baadhi ya maandiko niliyoandaa hakuna mwanga wa kutosha, lakini nitaeleza. Hutumia baadhi ya wanadamu ili kwa ajili ya taswira fulani, ili kusudi hiyo taswira picha ya mambo. Kwa mfano Kristo alikuwa anatumia sana mifano. Angeweza kuhubiri moja kwa moja, lakini anasema bila kutumia mifano hakufundisha chochote. Kwa hiyo Mungu anatumia mifano ya wanadamu ili kusudi afikishe ujumbe wake. Kwa mfano Mungu anamtumia Habili ndugu yake Kaini kuonyesha taswira ya waovu Kaini na taswira ya wacha Mungu. Lakini ili kusudi watu tujifunze kuachana na maisha kama ya Kaini, tuchukue maisha kama ya Habili, kwa sababu Mungu anamsema vizuri. Mungu anatumia taswira ya Yusufu hapa ili kusudi tujifunze maisha. Kwa mfano kuna Yusufu tumeona milango ijayo alishinda jaribu la ajabu sana ambalo nani utampata kijana wa leo, mwanaume wa leo atakayeshinda jaribu la kujaribiwa kama alivyojaribiwa na mke wake Yusufu.
Mke wake Potifa. Kwa hiyo Mungu anatupa taswira ya mtu kama yule ili kusudi atuandae. Alikuwa anamtumia wakati ule. Kristo alikuwa hajaja. Kwa hiyo analeta taswira ya vitu ambavyo baadaye vitakuja kukamilika katika Kristo. Na leo hii bado hata kama Kristo amekuja bado ni vizuri tujifunze kwa sababu Kristo ni Kristo. Yeye ni Mungu. Kwa hiyo tukijilinganisha, kama nikipata maisha yangu yakalingana na ya Yusufu, nitafurahi kwa sababu Mungu amemtoa kama taswira mcha Mungu na mtakatifu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ana tabia kutumia watu kama taswira kwa lengo la kufundisha utakatifu cha Mungu na kutuonyesha kwamba tunaweza. Kwa mfano Mungu anatuletea mtu kama Ayubu kutuonyesha kwamba ukipitia katika tabu, ukaugua, hata ukafiwa, hata ukafungwa, hata ukatengwa, hata ukachukiwa, bado usijiue, usikate tamaa, usijinyonge. Wakati utafika yale matatizo Mungu anaweza kayaondoa. Kwa hiyo anatupa taswira za watu wa namna hii. Sasa tumuone Yusufu kama mfano wa Kristo. Sehemu tofauti tofauti. Kwenye mlango wa leo. Yusufu analinganaje na Kristo? Yaani ni taswira. Hawalingani kwa maana kwamba wako sawa, hapana. Lakini ni mfano. Ni mfano. Ni kama vile unavyotumia ramani ya Tanzania, ukaiangalia ramani yote, ukaiona kuanzia mkoa wa juu mpaka wa chini, wa kulia mpaka wa kushoto, wa mashariki mpaka magharibi. Ni kama ramani tu, kama taswira, lakini nchi nzima huiwezi yote, ni kubwa. Kwa hiyo Mungu anatupa Yusufu kama ramani ili kusudi tupate picha ya Kristo. Na kwa sababu tuna uwezo wa kulingana na Yusufu, sio Kristo moja kwa moja, lakini tuna jukumu la kumtafuta Kristo na kumlingana kila kukicha. Hebu tuangalie mstari kwa mfano wa tuone wanaolinganishwa. Mstari wa 28 sura ya leo. Anasema hivi, mstari ule wa 28 anasema hivi, tuangalie ufananio uliopo. Mstari wa 28 anasema wakapita wafanya biashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika kisima. Ametumia neno birika, ni Kiswahili, ni hizi Biblia za Kiswahili zimekosewa makusudi. Wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Kristo naye aliuzwa. Aliyetoa wazo la kumuuza hapa ni nani? Ni Yuda. Ndio sio? Nduguze anaitwa Yuda. Vile vile Wayahudi ambao ndio uzao wa Yuda ndio uliomuuza Yesu. Kwa hiyo unaona taswira wote wakawapimia vipande. Yesu aliuzwa kwa vipande 30. Kuna sababu tofauti. Huyu wanamuuza kwa vipande 20 kwa 20 kwa sababu bado alikuwa mdogo. Kwenye kitabu cha mambo ya Walawi watu walipokuwa wanakamatwa utumwani wanapelekwa, walikuwa wanauzwa kwa hela. Waliokuwa wanaenda wanaiba wanakamatwa wanauzwa. Kwa hiyo yeye walimuuza kama mwizi au kama mkosaji na yule na Kristo. Wote mmoja anamuuza kwa vipande 30, mwingine vipande 20. Kwa hiyo wote unaona kwamba wanafanana kwa kuuzwa. Lakini twende sehemu nyingine. Twende katika mlango wa 37 wa leo, tusome ule mstari wa 23. Tumeshaona kwa nini Mungu anatupa hii taswira. Tunaona kwamba Mungu anatutaka tuweze kumlingana kupitia kwa watu ambao nao wana mapungufu kama sisi. Ukiwa na kijana wako akamlingana Yusufu, mshukuru Mungu. Sio wengi wanaopatikana wa namna hiyo. Na hawatakuwepo kimsingi. Kama wapo ni wa kuhesabu kwa vidole ndani ya taifa kubwa kama Tanzania. Mstari ule wa 23 tuangalie ulinganifu mwingine. Wa kwanza tumeshaona wote wanauzwa kwa vipande vya fedha. Wanauzwa na Wayahudi na Yuda. Mstari wa 23 anasema ikawa Yusufu alipofika kwa nduguze wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa. Ukienda sina kwa sababu tushasoma hayo maeneo Kristo, hebu twende tu tulinganishe tu twende Mathayo 27 mstari ule wa 28. Mathayo 27 mstari wa 28. Tuone kitu kilichofanyika pale. Mathayo 27 mstari wa 28. Mathayo 27:28 Biblia inasema anasema wakamvua nguo wakamvika vazi jekundu na lile vazi lake wakalipigia kura. Unaona kwamba Yesu wanamvua na Yusufu anafanya nini? Wanamvua, wote wanawauza. Mpaka sasa Tunaona mambo mawili makubwa hata matatu ambayo hayajatokea kwa yeyote aliyeko hapa au tunayemjua, lakini Yusufu tunayaona yanatokea. Tunajua makusudi ya Mungu kutupa taswira ni kutufundisha. Tunaona wote wanawavua nguo. Tunaona twende katika mlango wa sio wa 37 mwanzo. Sasa twende 30 na 44, sehemu nyingine tu tofauti. Mlango wa 44 baadaye yaliyomkuta Yusufu. Sasa aliendelea kufanana na Kristo sio kwenye mlango wa leo, hata kule mbele. Mlango wa 44 mstari ule wa 14 Biblia inasema akaja Yuda na ndugu zake nyumbani mwa Yusufu, naye mwenyewe alikuwamo, nao wakamwangukia kifudifudi. Tunaona ndugu zake huko mbele, wale waliomuuza, wale waliomtesa, wanakuja wanamwangukia. Wanatafuta chakula kwake, wanatafuta maisha, wanataka kuishi, wanaomba msaada kwake. Ukisoma katika Mathayo 20 katika Wafilipi 2:10 Biblia inasema na wale walio, hiyo ni kwenye Ufunuo, nasema na wale waliomchoma, wale waliomkataa Kristo watamuona, watamhofu, watamlilia, watamwangukia, yani watalala chini kwa sababu atakuja na nguvu. Hapo ni sehemu nyingine kwenye Ufunuo, lakini kwenye Wafilipi mlango wa pili mstari wa 10 Biblia inasema na kila goti litapigwa mbele ya Kristo. Hata yale magoti yaliyokuwa yamesimama yanamuona Kristo si chochote, anamuita mwana haramu, yanafanya nini? Siku ya siku itakapofika katika nyakati za kufunga ukurasa wa ulimwengu huu, tazama zinakuja, asema Bwana, watu wote watalala chini, watampigia Yesu Kristo, watamuinamia. Tunaona hicho kitu kinatimia kwa hawa wote wawili. Unaweza kusema sasa inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba tuna jukumu la kumwangukia Kristo tukiwa bado tuna nafasi. Tusije tumwangukia katika mapigo. Amina. Amina. Yes. Twende katika mlango wa 37 ule wa leo. Tusome mstari wa 11. Tuendelee kulinganisha hawa wawili. Mstari wa 11. Nani ambaye angependa Mungu amtumie kama taswira ya mwanae maisha yake, wasema yule mtoto, yule baba, yule mama ni taswira ya wacha Mungu wake. Mimi mwenyewe ningetamani Mungu angenifanya anipe taswira, anitumie kama taswira ya Kristo. Mungu ndicho anachotupa, taswira ya mwanadamu kama Yusufu, ili kusudi tutakasike, ndio makusudi ya Mungu, tuokoke, ndio makusudi ya Mungu. Hataki tuone maisha yanayo tusiyoweza kuyafikia. Uchamungu wa Kristo yamkini uko juu sana, lakini wa Yusufu tunaweza. Tunaweza tukashinda vishawishi vya uasherati kama alivyovishinda Yusufu. Kwa taswira ile. Tuendelee. Soma mstari ule wa 11. Anasema hivi. Mstari wa 11 Biblia inasema, tuko Mwanzo 37. Kwa hiyo nikisema mstari bila kutaja sura, ujue tuko kwenye sura ya 37. Twende 11, anasema hivi. Ndugu zake wakamhusudu. King James imetumia neno ni kama wakamwonea wivu. Kuhusudu ni kama kutamani kuwa kama yeye, si ndio? Sicho hiki anachosema kwenye King James. Ndugu zake hawakumhusudu wawe kama yeye, hawakuwa tayari kuwa, hawakupenda kuwa watakatifu kama Yusufu. Hayakuwa mapenzi yao. Ndio sababu nakwambia Biblia ya Kiswahili inakosewa. Huko mbele tutakuja kuitafsiri, sio kazi ngumu. Tutaitafsiri. Tutasoma King James, tutaitafsiri kwa Kiswahili. Tutakuwa tunasoma kwa Kiswahili. Lakini ndio sababu nina King James hapa. Lazima niwe nayo kulinganisha. Na sehemu kubwa nakuwa tayari nilishalinganisha, iko hapa inakuwa inatuongoza. Hatuwezi tukatumia Biblia ya Kiswahili bila kuwa na King James pembeni. Unaweza sasa kwa nini tusitumie King James? Ni lugha ya kigeni muda wote. Inaweza kuwa ngumu sana muda wote kutafsiri. Kwa hiyo tunatumia Kiswahili iliyo na mapungufu makubwa, lakini tuna yale mapungufu tunakamilisha kwa King James mstari moja moja. Kwa hiyo mstari wa 11 ndugu zake wakamhusudu, lakini kimsingi Biblia inasema wakamwonea wivu. Wakamwonea wivu. Tusome katika Marko, tunaenda kumlinganisha Kristo na Yusufu au Yusufu na Kristo kimsingi. Tusome katika kitabu cha Marko mlango ule wa 15:10 Biblia inasema hivi. Biblia inasema Marko 15:10.
Biblia inasema hivi. Marko 15:10. Unasema sasa mbona tunasoma vitu vingi vinavyohusu kitu kimoja? Tunataka tule tushibe. Nani anapenda kula vijiko vitatu au kula vijiko mpaka utakapo kitupa chini? Mimi ndio ninachopenda ni ile nishibe. Sio unakula kwa kijiko. Hatutaki kuwa yale makanisa yanaenda yanachomoa kamstari kamoja, yanaanza kudanganya maneno yake yote kwa kamstari kamoja. Tunakula tunashiba. Sura yote tunazunguka katika Biblia sehemu tofauti tofauti na tutakuwa tofauti. Nina. Marko 15 Biblia inasema mstari ule wa 10. Tumeona kule kwenye mlango wa 37 wale ndugu zake walimonea wivu. Walimonea husuda. Mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 10 Biblia inasema, na inabidi niishie hapa, mambo ni mengi yanayofanana. Anasema kwa maana huyu ni Pilato. Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Wale waliokuwa na mshtaki walikuwa ni kwa sababu ya husuda. Na huyu wanamuuza kwa sababu ya husuda. Huu ufanano ni wa bahati mbaya, ni wa makusudi ya Mungu. Ni makusudi ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Kwa mfano mstari wa 16 sitaenda pale. Mstari wa 16 wanamfanyia mabaya akiwa ameenda kuwatafuta walipokuwa. Kristo alikuja duniani kutafuta waliopotea, mimi na wewe, ndipo akafanywa yale mabaya. Huo ni ufanano sio ufanano? Ufanano mkubwa. Lakini pia tunaona kwamba wanasema waliposikia zile ndoto wakasema hatutaki tutawaliwe, huyu mtu atatutawala, atakuwa mkubwa katikati yetu, hatutaki, tumuuze, tuone hizo ndoto zake za kututawala. Vile vile ukisoma katika Luka mlango wa 19 mstari wa 14, wale watu Yesu anatoa mfano wa watu waliosema kwamba hatutaki huyu ndugu atutawale. Hem, twende pale. Luka 19 19 Luka 19:10. Luka 19:10 anasema hivi. Luka 19:10 anasema hivi. Kwa kuwa mwana wa Adam 19:10 anasema alikuja, okay, 19:14 Luka 19:14 anasema hivi. Anasema lakini watu wa mji ule walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema hatumtaki huyu atutawale. Ngoja niseme ukweli. Utawala na uongozi. Mara nyingi ni uongozi. Mkubwa, mdogo na nini, ni makusudi ya Mungu. Sehemu ukishakosa uongozi lazima itavurugika. Kanisa likikosa kiongozi, familia ikikosa kiongozi aliyepangwa na Mungu, lazima ivurugike. Kwa hiyo miongoni mwa mipango ya shetani ni kuvunja aina zote za uongozi. Uongozi katika familia, uongozi katika kanisa. Kila anaweza kaja mtu tu akaenda mbele akafanya kitu chochote kile, amevaa vyote vile bila uongozi, kanisa linavurugika. Biblia inasema nami nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Ukishampiga mchungaji asiongee kama mchungaji, asiwe na maono ya Mungu, kondoo wanatawanyika. Kila mtu anaenda popote pale. Amina. Kwa hiyo unaona kwamba walikuwa hawataki kutawaliwa kwa sababu walikuwa na mioyo ya shetani. Leo hii watu hawataki kutawala. Hata akitokea kiongozi wa nchi ambaye ana uongozi thabiti wa kiutawala tawala, anaitwa dikteta. Watu akina kama akina Mzee Nyerere waliitwa dikteta. Mpaka akisha kufa ameondoka ndo wanasema baba wa taifa huyu mzuri sana, lakini wakati anatawala anasema haamiliki. Wanataka vyovyote vile wanavyotaka. Anaingia saa 2, anaingia saa 3 luksa. Sasa hiyo sio mpango wa kimungu. Hata kwenye familia ambazo zina baba mwenye utaratibu, watoto sitaki waingie saa ngapi, mama sitaki aingie saa ngapi, na yeye mwenyewe anabidi ajiwekee muda wa kuingia. Wanasema ni madikteta. Sasa ndio mpango wa shetani. Musa alivyoondoka tu. Kwa sababu Musa ndiye alikuwa anaongoza ule. Akaondoka na Yoshua, ule uongozi basi. Wana wa Israeli wakawa kama kondoo waliopotea. Aliye mashoga wakazaliwa. Na kadhalika. Kwa hiyo tuende kwenye hoja ya pili. Nafikiri hata tukishia hapa tutasema kwamba hatujajifunza makusudi ya Mungu makubwa katika maisha yetu. Hapana. Lakini bado tuna hoja nyingine nne.
Tazifupisha. Biblia inasema hoja ya pili tunaona tuliyoiona inasema ndoto ya makusudi makubwa ya Mungu kwa wacha Mungu wake. By the way, leo hii ukisoma katika kitabu cha hii inaanzia tunaiona inaanzia mstari wa 5 mpaka wa 17 kwenye mlango wa 37 huo. Mstari wa 5 mpaka wa 11, samahani 11. Leo hii Mungu haongei sana na mwanadamu kupitia njozi za usiku. Hizi njozi unadhani hizi njozi mbili za miganda pamoja na za mwezi na nyota zikiinamia nyota moja ilikuwa ni ndoto alizozipanga sana Yusufu akasema nina ndoto nataka kuzitimiza. Aliletewa na Mungu. Alitewa na Mungu. Lakini leo utaambiwa ndoto za kanisani uwe na ndoto kubwa mpaka kuna na vitabu vimetungwa kabisa vya namna ya kuota ndoto kubwa. Ni uongo, ni uongo. Huwezi kujiotesha. Na wale watu anaenda tu anapewa mawazo tu ya uongo uongo na anadhani kweli kaota. Kumbe hajaota. Ndio sababu zile ndoto kubwa leo hii au wanaojiita walokole hakuna mwenye ndoto kubwa, hakuna mwenye maana yote ya maana. Umaskini uko kwao kuliko wote. Lakini wakwambia umeosha oteshwa ndoto kubwa. Mungu akileta ndoto kubwa zipokee. Na leo hii Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza sitaenda kule. Anasema hivi: Mungu ambaye hapo mwanzo alinena nasi kwa njia nyingi na kwa namna nyingi na kwa wakati mwingi, mwisho wa nyakati hizi amenena nasi kupitia kwa mwana wake, kupitia kwa Kristo. Mungu ananena na sisi kwa namna kubwa moja ya mwanae. Na mwanae jina jingine ni neno. Biblia inasema wako watatu wa shughuli yao, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu ndio Kristo. Kwa hiyo Mungu ananena sisi. Mungu amenena vitu vingi, amenena namna ya kupata baraka, ziko kwenye hiki kitabu. Amenena namna ya kufanya kazi kwa bidii, ziko katika. Amenena namna ya kuwa na ndoa na familia njema, ziko humu. Huhitaji kuoteshwa. Na shetani naye anaotesha. Kitu ambacho shetani hatafanya kirahisi ni maneno yaliyoandikwa ya Mungu. Hawezi kuyabadilisha. Sasa tunaona kwamba hizi ndoto nyakati hizo Mungu alikuwa ananena kwa kutumia vitu vingine vilikuwa vinaitwa Urimu na Thumimu. Urimu na Thumimu, nenda kasoma kitabu cha Samuel wa kwanza. Leo hii hatumii. Amenena na sisi kupitia vitabu 66. Namna ya kufanikiwa, namna ya kwenda mbinguni, namna ya kuokoka, utawala wake miaka 1000 duniani, miaka ya mbingu mpya, yote viko humu, huhitaji kuoteshwa. Yesu anasema yote niliyoyasikia kwa baba yangu nimeshawaambia. Sasa hiyo ni somo jingine. Ni kwa hiyo wakati ule tunaona kwamba Mungu anatupa taswira ya baada anaweza kaleta ndoto, lakini sio njia yake kubwa ya kunena na wanadamu. Nikwambie ukweli, nishafundisha somo la ndoto, tena tukalisome tena. Iko kwenye mtandao. Kuna ndoto za aina tatu, ndoto za kazi tunazoishi na mazingira, kuna ndoto za shetani ndio nyingi, na ndoto chache za Mungu ambazo sasa hivi zinaisha kwa sababu neno la Mungu limekamilika. Sasa tuguse kidogo mipango ya tuko tunaangalia hoja ya pili inayosema ndoto. Mungu anapokuwa na mipango, Mungu wakati alikuwa na mipango ya kujitwalia taifa takatifu ndio kuja kuzaa wewe na mimi katika wokovu kupitia katika kuuzwa kwa Yusufu, kupitia katika Yusufu kutawala kule Misri, ilipitia katika hizi ndoto. Leo hii anaweza silete ndoto za usiku, lakini akaleta mazingira fulani ambayo yatakuja kuzaa labda kanisa au yatakuja kuzaa watoto wa Mungu. Kwa mfano unatoka hapa labda unajikuta hauko katika maisha labda ya raha sana. Watu mara nyingi tukikosa maisha ya raha ya duniani huwa tunamtafuta Mungu. Labda ukaugua baadaye ukatafuta Mungu. Kumbe ukakuta katika kule kuugua huku kuuzwa kwa Yusufu kwenda kuwa mtumwa miaka 25. Baba yake analia machozi anasema sitakaa nisahau mpaka nitoke duniani. Ndiyo ilikuwa ni makusudi ya Mungu. Ni kama njia aliyoipitia Kristo. Kristo hakupitia njia nzuri kusudi tuokolewe. Hakuja akawa anaendesha mabenzi, akawa anapanda na nini chopa zinaitwa chopa Kiswahili chake au nani helicopter. Au hebu tuangalie hapa kuna akina mama mmeshawahi kuwa na watoto. Watoto ni wazuri sio wazuri?
Njia ya kumtunza tumboni ile miezi 9 na kumlea na kukuchafua ni njia rahisi sana. Sasa unakuta kwamba vitu vikubwa Mungu anapitisha katika maumivu. Ukipitia katika maumivu leo na uko unamtafuta Mungu, unamcha Mungu, unasikia neno lake, unafanya kazi yake, unajitakasa, unaishinda dunia, ujue kwamba yale maumivu yako ni mpango wa Mungu wa kutengeneza taifa jipya la Israeli na ambayo inakuja kumzaa Kristo. Hakuna jinsi ambavyo wokovu ungepatikana bila hii hatua ya ndoto hii. Baada ya mateso makubwa ya Yusufu, Yusufu anakuja anakuwa waziri mkuu. Katika kimsingi unaweza kusema ni kiongozi mkuu wa pili duniani. Wakati huo taifa kubwa lilikuwa ni Misri na Farao. Mungu katika yale mateso anayopitia yanakuja kumzalia waziri mkuu. Katika mateso aliyopitia Ayubu, yote yanapita katika zile ndoto. Katika mateso aliyopitia Ayubu yanakuja kuzaa nini? Yanakuja kuzaa, anapata vitu na watoto na uzao na kila kitu maradufu. Kwa sababu alifanya nini? Alivumilia. Yusufu alivumilia ndugu zake kumuuza, akavumilia utumwa nyumbani mwa Potifa, akashinda majaribu makubwa ambayo katika tabu zake wa vijana miaka 17, yuko nchi ya ugeni, tena ya mashetani shetani, anapanda hata anakuwa waziri mkuu. Anapanda hata kinakuwa ni chanzo cha taifa la Mungu kutengenezwa, akina Musa wanazaliwa, mbingu zinafunuliwa kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo sijawahi kuona Mungu anapitisha mipango yake mikubwa katika vitu vya furaha furaha sana na raha raha. Havipo. Kristo hakupitia kwenye furaha tukapata ukombozi. Alipitia mautini. Yohana Mbatizaji hakupitia kwenye furaha mpaka tukampata ushuhuda wa ujio wa Kristo. Kazi ya Yohana Mbatizaji ndio mtu mkuu kuliko wote tangu dunia kuumbwa. Biblia inasema ukimtoa Kristo ambaye naye si mwanadamu. Hatumuoni Paulo akipitia katika maisha mazuri sana alafu akatuandikia agano lote jipya kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na kadhalika. Kwa mipango mikubwa ya Mungu anapitia katika njia kama za Yusufu. Je, unapata tabu? Je, unamtumikia Mungu kwa shida? Je, unajikuta wakati mwingine unatengwa na marafiki? Je, vyote hivyo ni mpango wa Mungu. Amina. Tutaendelea. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kuongea na mistari mingi ya kusoma, lakini tusome tuende katika hoja ya tatu kwa ajili ya muda. Twende katika hoja ya tatu. Kwa hiyo tunaona zile ndoto Mungu anazileta, ndoto zetu kubwa sana sasa hizi ni neno la Mungu. Mtu ni vigumu sana kuelewa maana ya mstari, lakini tutulie tutafakari, na tusipoelewa leo tutaelewa kwa mbele ya safari. Hoja ya tatu inasema unaowatendea wema ndio hupanga kukuangamiza au kukudhulumu. Katika hali ya kawaida ya kila siku, ya maisha ya kila siku. Leo somo kama hili sio kwa lengo la kutuchonganisha na wanadamu, hapana. Mungu sio mchonganishi. Biblia inasema heri wapatanishi kwa sababu hawa wataitwa wana wa Mungu. Ni ya kutupatanisha na Mungu na walimwengu tu. Lakini ni kutuandaa wale watu uliodhani labda ndio umewatendea mema, labda ndo ni watu wako wazuri sana, kimsingi unaweza kujikuta sio ndio wanakuja kukuuza. Ndugu zake Yusufu. Hivi faraja ya Yusufu ilikuwa wawe majirani zake kwa kuanzia? Ilitakiwa iwe ndugu zake, si ndio? Lakini ndugu zake ndio wanafanya nini? Wanamuuza. Je, ina maana hapa Mungu hasemi ndugu tuliozaliwa. Anasema wale watu wa namna tofauti tofauti. Inaweza katika kanisa, inaweza katika ujirani, inaweza katika kazi, inaweza popote pale. Wale uliokuwa unawadhania kwamba ndio walio karibu, sio muda wote. Inaweza ikawa wakawa ndio wanao kuangamiza. Kimsingi kuna methali ya Kiswahili inasema kikulacho ki nguoni mwako. Sio kwamba zile methali zinatungwa tu hivi. Zinakuwa na ukweli ndani. Leo hii mtu wakitokea majambazi au vibaka wakitaka kuiba, hawaibi mpaka wapate msaada wa mtu wa ndani. Anasema Mara nyingi lengo la watu kumdhulumu mtu mwingine inaweza kutokana na sababu nyingi. Moja wapo ni kama Yusufu, usipokuwa unafanana nao. Wanaweza kukusengenya kwa sababu uongee uchafu pamoja nao. Uongee umbea pamoja nao. Kwa mfano usoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 12, Biblia inauliza inasema, je, ni kwa nini Kaini alimuua Habili? Ni kwa sababu gani? Biblia inasema ni kwa sababu Kaini alikuwa muovu na Habili alikuwa mwema, alikuwa mwenye haki. Hicho tu. Mlevi hamchukii mlevi mwenzake. Ndiyo sio? Mwasherati anaweza akachukia anasema jamaa masherati mabaya. Hana. Mzinzi vile vile. Mwizi vile vile. Wanafanana, wanakutana. Mvuta bangi, mvuta madawa. Na mambo mengine ambayo yanamchukiza Mungu. Mara nyingi watu wanachukiana na kutofautiana kwa sababu huyu anakuwa upande wa nuru, mwingine upande wa giza. Sasa unaweza kusema mbona haifanani kile kichwa? Tulikuwa tunasema kwamba wale unao tunaangalia hicho kichwa, wale unao watendea wema. Yusufu alikuwa amewatendea wema ndugu zake. Ameenda ametumwa na baba yake. Hebu nenda kawaangalie. Kutoka walipokuwa nakaa Kanani kwenda paka Shekemu, paka kwenye bonde la Hebron ni kama wilaya. Ni sehemu za mbali, kama unatoka hapo unaenda labda wilaya ya Kisarawe kutokea Dar es Salaam. Anafika pale na alikuwa anawajua sio hawampendi. Alipowakosa angeweza kurudi kwa baba yake asema sijawakuta. Jana wale akamwambia nimeenda sijawaona. Kumbe hata hajaenda. Yeye anafika kule anakutana na mtu anamuuliza, jamani nimeambiwa hao walikuwa wanachunga hapa siwaoni. Anasema hawa wako kule Dothani mbali. Anaenda na watafuta huko. Wale watu waliokuwa anawatafuta mpaka yamkini anahatarisha maisha yake. Ndio wanamuona kwa mbali, anakuja kuwasaidia, anakuja kuwajulia hali. Yamkini anataka na chakula na nini, ndio wanasema tumuue yule yule. Ndicho walichomfanyia Kristo. Ndicho tunachomfanyia Kristo leo, sio kusema kwamba ni wengine, ni mimi na wewe. Hata tulipookoka tunaendelea kumuua Kristo leo. Biblia inasema tunamsulubisha mara ya pili tunapoingia katika matendo machafu ya makusudi. Amina. Kwa hiyo tunaona Yusufu wale anaowatendea mazuri ndio wanafanya nini? Wanamwangamiza. Na kweli anaenda kuwatafuta, anaenda kuwasaidia, fanya nini? Hem twende tusome mstari mmoja wa Agano Jipya kwa masikitiko kidogo. Lakini kwa sababu kwenye Biblia hatuwezi kuacha kusoma. Katika Wakorinto wa pili mlango ule wa 15, huu mstari huo wakati mwingine na utafakari nasema hivi wanadamu hatuko vizuri kiasi hiki. Kwa nini Mungu ameuweka mstari katika Biblia? Wakorinto wa pili mlango wa 10 na umesema wa 10 na ngapi? Namba twende 12 mstari wa 15. Wakorinto wa pili 12:15. Anasema hivi. Paulo anasema hivi. Nami kwa furaha nyingi nitatapanya, tena nitatapanywa kwa ajili ya roho zenu. Je, kadiri nizidivyo kuwapenda sana, nitapungukiwa kupendwa? Yaani taswira anayoona mbele yake alikuwa anashughulika na Wakorinto, anawaambia jinsi ninavyokaza kuwapenda ndivyo ni kama napata kinyume chake. Yusufu alivyoenda akawakosa, akaenda kuwatafuta mara ya pili na sehemu ya hatari, ndipo anakutana nao wako tayari kwenda kumuua. Tena wana lengo la kwanza sema tumtupe kwenye shimo baadaye tumuuze. Ni mateso. Hilo tulijue, unaweza ukakutana nalo ukafanyiwa, tunaweza tukawafanyia watu wengine vile vile. Tuwe makini tujifunze ya mambo ya Mungu. Nani ambaye sehemu kama hii haimfundishi kitu cha msingi katika maisha yake? Ni nani ambaye kinamfundisha? Amina. Hem twende katika hoja nyingine. Inasema hivi, na hii ni hoja kubwa. Naweza kusema hii ni fundisho la kuja kufundisha baadaye. Na hiki ni kitu na ili eneo Mungu analiangalia sana kwenye maisha yake. Mungu anaangalia kila zuri na baya. Biblia inasema Mungu Anakaa mbinguni kuangalia wanadamu kuona kwamba yuko mtenda mema au mtenda mabaya. Lakini kuna maeneo Mungu anakazia zaidi. Kwa mfano akiona wanyonge na wadhaifu anawaangalia macho mawili mawili kuliko. Anasema wadogo hawa malaika wake halali anasimama mbele za Mungu kila siku. Wale wadogo kwa maana nyingi ya umri, kwa maana ya uwezo mdogo, kwa maana ya kuonewa, kwa maana ya kutokujua haki zake. Hao Mungu anasema yuko makini maradufu. Ni kama ukiwa na mtoto mlemavu, utamwacha tu wale wanaoruka ruka utawaangalia sawa. Yule mwenye kaulemavu kenye dhaifu ndio utamweka karibu zaidi. Sasa hii hoja tunaiona inasema hivi, mtu asiyepinga ubaya naye anakuwa sehemu ya ubaya. Yaani haijalishi kwamba ubaya unaendelea, uovu unaendelea, dhuluma inaendelea, uonevu unaendelea, halafu ukawa una uwezo hata mdogo kiasi gani usiupinge au ukawa neutral, ukawa katikati unasema sijihusishi, waache wamalizane. Mungu anasema huyo naye anakuwa sehemu ya ubaya. Amina. Ni kuna msemo huko duniani, ngoja niutumie kwa wale ambao wanaweza kufuatilia maneno ya lugha ya Kiingereza. Anasema hivi. Ile msemo unasemaje? Wewe ni ukumbuke unasema anasema ngoja niuangalie, nilikuwa nimeuangalia. Ni msemo maarufu kidogo. Anasema hivi: if you keep quiet during injustice, you are on the side of the oppressor. Ukikaa kimya katika uonevu, wewe uko upande wa muoneaji. Kwa sababu mtu aliyekaa kimya kimsingi hayuko kulia wala hayuko kushoto, si ndio? Lakini Mungu na hekima tu ambayo Mungu ametuumba nayo, mtu anayekaa kimya katika matatizo. Leo hii kuna ndoa zinakufa, makanisa hayasemi chochote. Yako kimya, yanakusanya sadaka. Leo hii kuna watoto wanaharibika. Hawasaidii ndugu zao, hawasaidii labda wazazi wao, afanya nini? Makanisa tu mradi unisaidie mimi. Yako kimya. Leo hii kuna uovu unafanyika dhidi ya sheria ya Mungu, kuna ushoga unaendelea mwingi. Kuna watoto wanauawa matumboni kila kukicha. Kwenye utoaji wa mimba. Niseme kama mtu aliwahi kutoa mimba kabla, kama ambavyo nishafanya kosa nyingi, nyingine na mengine nitafanya, lakini kuna makosa makusudi. Huwezi kusema nimetoa mimba nikitatoa tena kwa sababu ni bahati, ni kosa tu. Hapana, kuna makosa makusudi. Kuna makosa ukishajua hutakiwi kuyarudia milele. Huwezi kusema kwamba ninajua uovu ni kosa basi sitakaa useme milele. Unaweza kwa kuponyoka. Lakini huwezi ukasema kwenda kutoa mimba kwa makusudi useme ni bahati mbaya, ni hata nikirudia nitaomba msamaha. Mungu anasema hapana, hapo sio. So una uwezo, anasamehe vile vya nyuma vyote. Mtu anaweza kawa alishatoa 5. Anaweza kawa alishatoa 7. Anaweza kawa alitoa 1. Yote hizo Mungu anasema ukishatambua kosa lako na uzito. Sasa zile ni roho zisizo na uwezo zenye leo makanisa yako kimya, watoto wanachomolewa. Mimi niwahi kuangalia video ya ultrasound. Live ultrasound, mtoto anavyokimbia wakati anatolewa mimba. Anakuwa anaogopa, anaenda analala upande wa pili kwenye tumbo la mama yake. Anakuwa kama anakimbia, kama ambavyo na wewe ukishambuliwa na majambazi unakimbia sehemu ambayo ni ya mbali. Lakini baadaye mtoto ananyofolewa, damu inamwagika. Hakuna damu inayomwagika bila maumivu. Sasa hizo zote watu wanaokaa kimya wakabaki wanakusanya kusanya masadaka sadaka, Mungu anasema ni sehemu ya yale maovu yanayoendelea. Ubiri nimechemka sana hivi. Tuendelee kuchemsha, tupashe moto au tupoze kidogo? Na nataka kuwasikia tuchemshe tupoze moto. Ninachemsha, nisamee. Sawa. Kwa tuendelee kuchemsha. Lakini Mungu anawasamehe wote ili mradi tukishajua makosa yetu tunasahau yale. Sasa kwenye hoja ya 4 inayosema mtu anayekaa kimya penye dhuluma, penye uovu unaendelea. Ukisoma katika mstari ule wa 21 mpaka 30, utarejelea Biblia yako. Ruben ni ndio kaka mkubwa. Wanasema tumbo, anasema hapana, tusimuue, tumtupe tu kwenye shimo. Kwenye shimo kutupwa kwenye shimo refu.
Eti lengo ni ili alikuwa na uwezo wa kusimama akasema hapana. Akapiga kelele kama alikuwa kweli ana nia ya kumuokoa. Biblia inasema eti alitaka wamtupe kwenye shimo, baadaye aje ajifiche amuokoe. Hapana. Mzee kusema kwamba unamwona mtu labda jirani yako amevamiwa na majambazi, ukakaa kimya ukasema mtakuja kusema kesho wakati washamuua. Na tunaona baadaye wanafanya nini? Wanamtupa kwenye shimo, kwenye kisima. Biblia inasema birika, lakini Biblia ya Kiswahili lakini ni shimo, ni kisima kiko hakina maji, ina maana ya kiroho. Tutakuja kuiona huko mbele ya safari kuna mistari inaeleza kisima kisicho na maji maana yake ni nini ya kiroho, imo kwenye kitabu cha Zakaria. Lakini kwa hiyo tunamwona huyu kaka mkubwa Ruben mtoto wa kwanza naye anafanya yale yale. Kwa hiyo tunasema mtu alitakiwa asimame apinge ule uovu kama kweli alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo naye huwezi kumtoa kwenye kundi la wale waliomuuza, waliomuua. Alikuwa sehemu yake. Hata kama alikuwa anajifanya kama anamsaidia. Anasema soma katika Yohana mlango wa 12 mstari wa 42 na anasema watu walimwamini Kristo, Wayahudi hata wakuu na Wayahudi, lakini walikataa kumkiri kwa kuogopa macho ya watu. Mtu anakataa kusema dhidi ya uonevu na uovu kwa kuogopa ataonekanaje, kwa kuogopa lazima uchague ule upande dhaifu ndio usimame nao, ndicho Mungu anachosema. Anasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 9 mstari wa 22, mlango wa 9 Yohana, kama mnakumbuka tuliona kisa cha mtu aliyezaliwa akiwa kipofu. Akaanza kushinda, akaponywa na Kristo. Alikuwa mtu mzima. Akashindana sana Wayahudi. Baadaye wakawaita na Mafarisayo wakawa wanasema wewe huyu ni mdhambi ni nini, ni kama umeenda kwa Karmanzira na nini. Akasema hapana, huyu mtu naamini ni nabii na ndiye yule Kristo ajaye. Wakasema wewe sio. Wakawaita wazazi wake. Wakasema nyie wazazi wake, hem tuambieni. Wakamwita baba na mama. Tuambie huyu mtoto wenu alikuwa kweli kipofu? Wakasema sisi tunachokijua baba, huyu alikuwa kipofu, ni mtoto wetu. Ila kama amepona jinsi alivyopona hatujui, muulizeni. Yaani ni kama wakamruka. Hawakutaka kabisa kushirikiana naye. Yeye anabaki kupambana peke yake. Amina. Tuliusoma ule mstari. Wakasema kwa hiyo Biblia ni wazazi wake lakini bado walikuwa hawako tayari kusimama na mwana wao, mtoto wao. Imetupasa. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 12 mstari wa 30 anasema hivi, yeye asiyekuwa upande wangu yu kinyume changu, na yeye asiyekusanya nami anatawanya. Unajua maana maneno haya? Maana yake ni kwamba lazima ukae upande mmoja ujulikane, lakini kusema huyu anayeonewa sitashiriki kumuonea, lakini vile vile sitaki kujihatarisha maisha. Hapana. Unasema ukisha acha kushiriki na huyu anayeonewa, wewe tayari uko unaonea. Na Yusuf na Ruben alionea. Amina. Amina, tumejifunza. Lazima tujifunze maneno ya Mungu. Hebu tuende katika hoja ya Biblia inasema katika Marko mlango wa 8 mstari wa 36. Marko 8:36 anasema hivi: yeye atakayenionea aibu mbele za watu, na mimi nitamuonea aibu mbele za baba yangu na malaika. Ruben alimuonea aibu au alimuonea hofu au aliogopa kukaa upande wake ndugu yake. Wakati yuko anauzwa, wakati anakaribia kuuawa. Anasema na mimi nitakuhesabu kama wao. Anasema pia katika kitabu cha tusome katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 37, bado dakika kama sita tutakuwa tunamaliza. Tusome mstari ule wa 29 na 30. Biblia inasema hivi: akarudi Ruben, Mwanzo 37 29 30 inasema hivi, akarudi Ruben birikani, kumbe Yusufu hayumo.
Katika birika, akararua nguo zake, akarudi kwa ndugu zake akasema mtoto hayuko nami niende wapi? Yaani kana kwamba anashangaa kwamba yametokea haya mambo alikuwa anayategemea. Wewe ndio umetoa wazo tumtupe humo shimoni. Hilo ni wazo zuri. Ana. Sasa anakuja anakuta tayari ushamuuza, labda alikuwa ameenda kurudisha mifugo na nini, kuchunga na nini, anakuta tayari mtoto ashauzwa. Kama hukuchukua hatua madhubuti utakuja ukute mambo yashaharibika zaidi. Nini? Kimsingi hapa unamuingiza kwenye kundi la unafiki. Wewe mtu ule kushamtupa kwenye shimo, unategemea je ungemkuta amekufa ndio ungeanza kusema kwamba ulikuwa umesaidia nini? Bora ulimkuta wamemtoa akiwa hai, wamemuuza. Kwa hiyo walichofanya ilikuwa ni bora kuliko walichokuwa wamekifanya yeye. Alimuonea aibu ndugu yake. Tena katika hoja ya mwisho inayosema, na hii sijui kama nieleza vizuri mwanzo, naomba nina dakika 5. Naomba hii nifafanue vizuri. Nilikuwa nimetulia. So nilikuwa nakimbizana na hoja hizi 5. Na naamini nimeeleweka. Kama naamini nimeelewa na mimi nimejielewa. Anasema katika mlango wa hoja 5 inasema hivi: wale wakuumizao hugeuka na kuja kukufariji. Mchawi anaweza kaenda karoga mtu afu baadaye akajifanya anakuja msibani kutoa pole. Ndio sio? Mtu anaweza akaenda akakuchonganisha na mkeo na mmeo na mwanao na bosi wako, alafu akapita nyuma akaja kukupa mbinu za kutoka kwenye ule mtego alile tatizo. Ndio sio? Huyo ni nyoka. Maisha ya nyoka. Kuuma na kupuliza. Watu wa namna hiyo hapo. Unaweza kusema iko wapi kwenye sura ya leo? Unaweza kusema sasa hii ni nini? Inatufundisha nini? Inatufundisha kwanza hicho ni kitu kibaya. Ama kwa kutendewa tujue kwamba inaweza kutupata, lakini pia kama tuko kwenye nafasi ya kutendea wengine tujiepushe. Ndipo tutakuwa tunaoga. Tunatakasika. Mtu anaenda na kufanyia kitu kibaya, halafu anarudi nyuma anakuja kukufariji. Ogopa. Nani? Asilimia ya wanadamu, tuchukue watu wazima wanaoishi Tanzania, Wakristo, niongelee Wakristo, wanaojifanya wanashika Biblia wanaziweka kwa pani wanatembea nazo. Niwaseme hao. Katika 10 utakuta 7 wana tabia hizo. Sijamsema mwingine. Sijamsema mtu, lakini ndio uhalisia. Katika 10 7. Tena 7 ni kadiri chini. Sasa ngoja tusome mstari ule wa 31 mpaka 36 ni kwa sababu najua nitamaliza sasa. Bwana kimbizana. Anasema mstari ule wa 31 mpaka 36 anasema hivi. Wakaitwa, niko kwenye Mwanzo 37. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakamchinja mwanambuzi na kuchovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu wakamletea baba yao, wakasema tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema ndiyo kanzu ya mwanangu. By the way, Biblia ya King James haijatumia kanzu. Kanzu ni mavazi, sio ya binadamu. Sio mavazi, sio ni koti, ni Biblia inasema vazi. Na hajasema kanzu ndefu kule mwanzo, anasema vazi la rangi tofauti tofauti. Hata leo kuna mavazi yenye rangi tofauti tofauti yanavutia kuliko ya rangi moja labda ambayo haina mvuto. Kwa hiyo anasema mstari wa 33 akaitambua akasema ndiyo kanzu. Kwa hiyo tunaweza kusema ndo vazi la mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu amelaluliwa. Yakobo akararua mavazi yake. Kurarua mavazi lugha ya Kibiblia ni kuomboleza. Biblia inasema ndipo Ayubu aliposikia watoto wake wamekufa na mifugo yake imeibwa na nini, akararua mavazi yake. Kurarua mavazi. Ndio anasema Yakobo akararua mavazi yake, maana akaanza kuomboleza, akajivika gunia viunoni, hayo mavazi ya maombolezo. Leo hii kuna watu wanajivalisha magunia, wanajipaka majivu eti siku ya majivu. Ile ni unafiki. Anasema larueni mioyo yenu sio mavazi yenu. Leo hii Mungu anataka turarue mioyo. Anasema tohara ni tohara ya moyo sio ya magovi ya mwili wa mwanaume.
Ile ilikuwa ni taswira, lakini katika Kristo kila kitu kiko katika moyo. Amina. Kwa hiyo huyu anafanya katika nyakati zake. Leo hii tunatakiwa tuyafanye katika roho. Kurarua mavazi ni nini? Ni kujuta. Ni kusikitika kosa ulilofanya. Leo hii mtu anaenda akafanya kitu fulani akarudia akakifanya tena. Anaenda anachepuka huko anatoka kesho na haone hasikitika, anaenda anachepuka na sehemu nyingine. Huyo hajararua mavazi. Amina. Anasema hivi. Sikiliza sasa. Anasema akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanae siku nyingi. Wanawe wote, Biblia King James anasema his sons. Wanae kwenye Biblia King James ni watoto wa kiume. Anasema wanawe wote, alikuwa nao 11. Huyu mmoja ndio ameshafanywa yote haya. Na binti zake wote, yani hakuna aliyebaki. Manake na wale waliofanya. Wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema la, nitamshukia mwanangu, nitasikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia sana. Wale waliotoka kumuuza, waliotoka kumpangia, waliotoka kumdanganya wakamletea na mavazi yenye damu ya mbuzi na nini. Taswira ya Kristo nayo vile vile. Ndio wanakuja kumtuliza, wanakuja Biblia King James haijatumia hata kutuliza peke yake, kumfariji. Hem, jiulize ni maumivu ya namna gani? Jamani, tusipojua maneno kama haya tutaponaje? Kwa ulimwengu huu wa ovu. Lakini haya ndio maneno ya Mungu. Kwa hiyo tunaona wale watu wanaotaka wanaye wote wanakuja na wale waliohusika. Leo hii mtu akipata shida hata wale waliokuwa wanatamani ikupate. Mioyo ya binadamu tumeumbwa kibinafsi. Tuna jukumu la kuendelea kujaza maneno ya Mungu. Biblia inasema usifurahi adui yako angukapo. Unajua mimi nitafurahi nani akianguka? Biblia inasema adui za Mungu. Adui za Mungu. Mtu yoyote anayeweza kutoka akataka kuharibu roho hizi zilizoko hapa. Labda ni nabii wa uongo. Labda ni mtu akataka kuwafundisha watu walewe. Akataka kuwafundisha watu wawe machangudoa. Kufanya nini? Lazima mchukie huyo. Kwa sababu sio adui zangu, ni adui za Mungu. Biblia inasema yeyote atakayewakosesha wadogo hawa mbele za Mungu, wewe ulioko hapa na mimi ni wadogo. Anasema heri angalifungiwa kwanza heri asingezaliwa. Lakini pia kama akizaliwa, heri angefungiwa jiwe na kutupa katika kilindi cha maji asiwepo tena. Kwa sababu mateso yake yatakuwa makubwa. Mungu anasema hao lazima tuwachukie. Lakini mtu tumeenda tumegombana na mfanyakazi mwenzangu au kwa sababu labda nimemwonea wivu amepandishwa cheo, alafu tukawa hatusalimiane, alafu nataka Mungu amuue. Hapana. Ni kosa hilo. Anasema wapendeni adui zenu. Mimi ninawapenda adui zangu. Na bado najifunza. Amina. Bado najifunza, sijafika hata kidogo. Lakini Mungu anatudai muda wote. Ukisoma katika kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 19 mstari wa pili. Mungu anasema je, niwapende? Twende pale kwa sababu hii hoja huwa hawaielewi. Twende pale. Huu mstari sikuwa nimepanga na nashukuru nimefungua pale nimefika. Kwa hiyo mstari umeletwa na Mungu. Hakuwa mpango wangu. Na sikuwa nimeweka kwenye nukuu mlango wa pili, mlango wa 19 Nyakati wa pili mstari wa pili anasema hivi. Nyakati wa pili 19:2 anasema hivi. Yehu mwana wa Hanani mwonaji akatoka kwenda kumlaki, akamwambia mfalme Yehoshafati mcha Mungu. Anamwambia hivi, je, imekupasa wewe kuwasaidia waovu na kuwapenda wamchukiao Bwana Mungu muda wote? Mashoga ni watu wanamchukia Bwana muda wote. Biblia inasema ni adui za Mungu katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 26 na kuendelea. Na sehemu nyingi nyingine. Mtu anaweza kutoka kwenda nabii wa uongo ni adui wa Mungu. Anamchukia Bwana. Nabii wa uongo hanihusu mimi, hajanisengenya afanya, lakini namchukia kuliko adui yangu binafsi. Na sitaki kuwa na adui binafsi. Na ikitokea labda nikagombana na mtu kwa sababu zangu, hiyo ninayo, nimeumbwa nayo kama mwanadamu. Sijui ni nani lakini atakuwepo sehemu fulani. Huyo sitamwombea mabaya. Na nikipata neema nitajifunza kumwombea mazuri. Sio ni adui yangu mimi naweza kama ndio nimemkosea. Anasema Anasema heri wenye rehema maana hawa watapata rehema. Anasema ukiwa una sadaka yako unataka kwenda kuitoa, ukagundua kwamba kuna mtu umegombana, hajagombana na Mungu, sio nabii wa uongo, sio nini. Anasema iache pale sadaka yako, nenda kapatane naye alafu uje utoe nini? Ni vitu ndiko tunatakiwa kukua. Nani ambaye hajaelewa hoja? Umeshajua tofauti ya adui za Mungu na adui zako wewe binafsi? Tuzijue. Lazima umchukie nabii wa uongo Mwamposa. Hatujuani, sio adui yangu, lakini namchukia kuliko mtu yoyote. Mimi kuna watu washanionea hapa. Sitawataja majina. Sio hamko hapa. Wako tu duniani sehemu fulani. Mwingine anaweza kaja akanifanyia kitu kibaya labda mipakani mwangu na maene, lakini simchukii. So haina uhusiano na Mungu. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba wale watu ambao niko ni almost shama ndio ushapita sikujua. Kwa hiyo tumalize kwa kusema mlango mmoja unaosema tunajifunza nini? Tunajifunza kumfanana Kristo kila kukicha na kukamilishwa. Ukisoma katika kitabu cha naomba nifunge kwa mstari huu wa msingi, Timotheo wa pili mlango ni mstari wa muhimu. Huu naamini Timotheo wa pili 3:16, huo ni mstari ambao ukiwa Mkristo hujui, jiulize mara mbili mbili umeanguka wapi. Ni mstari lazima wewe unaujua. Timotheo wa pili 3:16 tulikuwa tunaimba zamani. Timotheo sura ya 3 mstari wa 16. Ulikuwa una wimbo zamani. Nani anakumbuka? Kwa hiyo lazima tuujue. Anasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa. Lengo la mafundisho ni kwa kwanza lengo la Biblia ni kufundisha, sio kuhubiri tu. Ni kuhubiri, lakini sehemu kubwa ni kujifunza masomo. Anatoka mbali anasema na kwa kuwaonya watu makosa, lazima tufundishane kwa kuonyana makosa, ndio makusudi ya Mungu. Na kwa kuwaongoza, lazima neno la Mungu pia lituongoze katika wema. Na kwa kuwaadibisha, kututia adabu. Kutia adabu msingi inaumiza. Mtu aliyetiwa adabu katika haki. Anamaliza anasema ili mtu wa Mungu awe kamili. Mungu anataka aliye kamili. Mtu aliye kamili ni nini? Ule uhusiano wake na Mungu hakuna idara yupo. Kuna tunaweza tukua na uhusiano na Mungu katika maombi peke yake. Leo makanisa yanataka kuhusiana na Mungu katika maombi ya uongo. Hayataki kuhusiana na Mungu katika ukamilifu wa neno, katika ushindi wa dhambi, katika vitu vingi vya katika kuwapenda ndugu zetu, na sio kwa maneno tu na kwa vitendo na nini. Mungu anataka tuwe kamili katika kila idara. Ni kama upate mtoto ambaye anajua hesabu peke yake, hajui kusoma, hajui Kiingereza, hajui kila kitu. Amekamilika huyo? Lazima ajue vyote. Kwa sehemu kubwa na kadhalika. Kwa hiyo anasema ili kusudi mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Neno la Mungu linatufundisha. Tutajifunza maisha ya Yusufu, maisha ya Yakobo, maisha ya Kristo, maisha ya yoyote yale, amri za Mungu na nini, ili kusudi tuwe kamili katika kila tendo. Mungu awabariki sana. Tuishia kwa Kristo, tunashukuru neno hili. Tunaomba maneno haya Mungu wa mbinguni yasidondoke katika mchanga, katika mawe, bali yakadondoke katika mioyo ya nyama, tukafanye kazi ya makusudi yako kwenye maisha yetu na maisha ya watu wanaotufuatilia kutokea mbali. Baba mbinguni ukatukuzwe na kubarikiwa. Tunakushukuru kwa baraka zako, ukatukusanyia wakati mwingine kwa jinsi ya kupendeza ufalme, inuliwe jina lako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini yote yapokea. Amen.